Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa mstari. Watu wengi wakiwa nje ya mstari huona matatizo mengi sana kwenye mstari, lakini wakishaufikia ule mstari husahau matatizo yote waliokuwa wanayaona kwenye mstari na kuona vitu vingine kabisa. Na hiyo ndiyo ilipo tofauti kati ya maskini na matajiri. Lakini pia mstari huo huo unaishi pia kwenye kiwanda cha burudani, yani kwenye muziki. Ndiyo ninachomaanisha. Watu wakiwa pembeni kidogo ya ule mzunguko wa game huona kama kwenye game kuna unyonyaji mkubwa, lakini wakiwepo pale hawaoni chochote kinachoendelea. Zaidi wanafurahia matunda na vitu vingine kama hivyo. Japo unyonyaji upo, hatupingi, lakini hata wanaosema kwamba kuna watu wananyonya watu walishawahi kuonekana ni wanyonyaji kipindi cha nyuma. Unajua nini? Alikuwa mtoto wa kimaskini aliyekuwa hana uwezo wa kubadilisha nguo wala chakula cha buku, wala haelewi chochote kuhusu elimu wala mikataba. Alichokuwa anaelewa ni ile imani aliyotoka nayo mtaani, tena kijiweni, uswahilini, ndani ndani, kuwa wewe una kipaji na unaweza, kuna siku utatoka. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya washikaji zake wa karibu waliokuwa naye mtaani, ambayo ndiyo yalipanda mbegu taratibu ya yeye kuelekea kwenye mafanikio ya kile kitu anachokifanya sasa hivi. Njaa ikasimama mbele ya maamuzi, na unaelewa kabisa njaa ikisimama mbele ya maamuzi siku zote huwa hakuna maamuzi sahihi. Akatamani kupata mtu yeyote tu angalau amshike mkono aweze kuonesha kile kitu au ile mbegu iliyopandwa na washikaji zake mtaani ya kumwambia kwamba unaweza, unaweza, na wakawa hawana cha kumsaidia zaidi ya maneno hayo tu ambayo ndiyo alitoka nayo mtaani kwenda kuonesha mbele za watu. Kipindi hicho alikuwa anatafuta tu mdau wa kuweza kusimama naye bila kujali malipo ya aina yoyote. Ni yeye ndio alikuwa anahitaji kufanyiwa chochote ili aweze kufika pale, bila kujua biashara ya muziki inahitaji nini, bila kujua kitu anachokifanya kinahitaji muonekano wa aina gani ili aweze kuonekana vizuri na kupendwa na watu, bila kujua kuhusiana na brandi na vitu vingine vingi ambavyo sasa hivi wasanii wa sasa hivi wanavizingatia. Kipindi chote hicho cha mapito magumu hakukuwa na mtu yeyote aliyejitokeza kwenda kumshika mkono kijana huyo ambaye anakuwa anasota chini, na hata baadhi ya watu aliowafuata kwenda kuonesha uwezo wake, kipaji chake, walimuona kama ni kijana aliyechanganyikiwa tu. Na kabla hawajawa wanyonyaji, waliitwa wadau ambao walikuja kukomboa maisha ya kijana ambaye alikuwa anashinda dampo bila msaada wa aina yoyote, na wengine bila msaada wowote. Hayo ndio maisha ya kibongo. Lakini kuna usemi unasema kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Sijui unaelewa vipi, na linakuja kama ukweli. Siku zote mti ukishatoa matunda haukosi jiwe la kurushwa pale ili matunda yaanguke. Ukibaki bila matunda, wote wataupita na kukimbilia wenye matunda tena. Lakini leo tunaona mnyonywaji anatembelea gari zuri la kifahari na nyumba ya kifahari na milo mitatu kwa siku haimpigi chenga tena. Yeye kwake anaona ni baraka, tena baraka nyingi sana. Na kuna wengi wengi zaidi wako mtaani wanawahitaji hata hao wanyonyaji ambao watawashika na kuwapeleka sehemu fulani ili kusudi waweze kuonekana. Muziki una vitu vingi na mikataba ya muziki iko tofauti tofauti. Ulilala na mkataba ukakubali kwa moyo wako wote kwamba uko tayari kufanya kazi kwa asilimia hizo hizo ambazo unapewa, lakini masikio na mvutano ya wale waliokuwa wanakupita upo dampo yasikufanya ubadilishe uelekeo wako na kuhisi unaonewa au kuhisi unafanyiwa kitu ambacho sio kizuri. Tuanze kutoa elimu mapema kabla hujasaini mkataba wa aina yoyote. Jaribu kuiweka njaa nyuma ili kusudi uweze kuokoa mkataba wako, uweze kusaini kitu ambacho kinaweza kikawa na matunda kwenye maisha yako. Na hicho ndio kitu ambacho kinatokea. Kwa nini nimekuja kukuambia kitu kama hichi? Ni kuhusiana na stori nzima ya unyonyaji wa baadhi ya wasanii ambayo imeletwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa P-Funk Majani, ambaye ni idea shaper, Bongo Flava shaper, ambaye ameifanya Bongo Flava kuwa pale. Watu wengi wanatambua mchango wake kama Godfather, na bado anaendelea kusapoti vijana. Amesapoti watu ambao leo tunaweza tukasema ni wazee kwenye game, kuanzia kina Professor J mpaka kina Juma Nature na watu wengi wengi. Hata chawa wa Diamond leo ambaye ni Baba Levo anajiita Blue Shower au Spider ni moja kati ya watu pia ambao Walishawahi kupita kwenye mikono ya Majani, na tuliona Majani akilalamika kwamba Baba Levo hajamlipa kiwango chake cha pesa kwa zaidi ya miaka 15, aache utapeli. Kwa wale wanaomjua Baba Levo hawawezi wakashtuka kuhusiana na hicho kitu, lakini hizo ni kurasa zilizopita. Tuendelee kusoma kurasa mpya ambazo zina manufaa makubwa kwenye jamii yetu. Ni kwa nini watu wote huwarushia mawe Wasafi? Ni kweli ni wanyonyaji? Na kwa nini wanaonyonywa wakiwa pale chini hawaongei chochote? Ni mifumo ambayo inakuwa inawabana kwamba hawawezi kutetea chochote kwa sababu makaratasi walioshakwisha kuyasaini walisaini vibaya mwanzo kwa sababu ya msukumo wa njaa, au ni kitu gani? Wewe unasimama upande gani? Muziki umekuwa ni biashara ambayo watu wengi wanaitolea macho, na ndio maana kumekuwa kuna maneno mengi sana. Kile ni kiwanda chenye madini. Kila siku nasema ukipata njia sahihi ya kupita unaweza ukajikuta sehemu ambayo watu wengi walikuwa hawatarajii kama unaweza kufika, lakini ni rahisi kwa sababu unaingiza mapato kila upande. Ukigeuka kushoto pesa zinaingia Boomplay, ukigeuka kulia pesa zinaingia YouTube, ukigeuka huku pesa zinaingia kwenye milio ya simu na kadhalika, na sehemu nyinginezo nyingi sana. Kwa nini watu wengi wasilie na kuona kama mwanzo walisaini vibaya? Sitarajii kumuona Mbosso akitoka kwa ugomvi kwa sababu tu ya maneno madogo ya watu ambao wanaongea. Hatutarajii kuona Rayvanny akiendelea kuumana na Diamond kama vile Harmonize anavyoumana na Diamond. Kibaya kinachowakumba wasanii wengi wa kibongo wanapokwenda kusaini mikataba huwa hawataki hata pesa, lakini hivyo ndivyo ilivyo kwenye dunia ya sanaa na dunia nyingine yoyote. Ukitanguliza pesa mbele unaweza usifike pale unapotaka. Hata sisi tunapotaka kuuza bidhaa zetu au kuuza huduma zetu hatutangulizi pesa mbele, tunatanguliza kuwasaidia watu, kwa sababu Thejinnaz platform ipo kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wajasiriamali, ikiwemo changamoto kubwa ya soko. Hatutangulizi pesa mbele, tunatatua changamoto yako kwanza. Unataka kufika wapi? Una bidhaa yako ya mafuta, wewe ni fundi ujenzi, wewe ni fundi carpenter, wewe una uwezo wote wa kudesign kitu chochote ambacho unataka kuwauzia kwenye jamii. Unaweza kuja tukazungumza ili tujue mbinu na njia gani ya kuweza kukufikisha sokoni. Then after pale kwenye mauzo tunaweza tukazungumza kitu ambacho tunaweza wote tukashiba mkate wa kile kitu tunachokuwa tunakitafuta. Lakini kufuatia sakata zima linaloendelea, nataka kuona comment yako. Wewe unasimama upande gani? Uko kwa Majani au uko Wasafi? Ni kipi ambacho unakiona? Kweli game ya Bongo Flava ina unyonyaji au ni vijana wenyewe wanakosea kusaini mikataba mwanzo kwa sababu ya kutanguliza njaa mbele na vitu vingine kama hivyo? Nataka kuona comment yako hapo chini. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Lakini pia nimekutana na ujumbe kutoka kwa Yokoi. Yokoi ni mmoja kati ya marapa wa zamani. Anadai alianza kurap miaka ya 1999. Ni muda mrefu kidogo. Anasema yes, nimesikia COSOTA Tanzania wanazunguka kukusanya maoni, usitumie muda na pesa vibaya. Sheria ya mwaka 1999 ianze kufanya kazi rasmi. Sasa mengine yote story tu na siasa za kupotezeana muda. Sheria ianze, raia waeleweshwe kwamba kumiliki kazi yoyote ya sanaa kinyume na sheria ni wizi kama wizi mwingine. End of vikao. Tulihudhuria semina ya copyright mwaka 1999 AICC. Mpaka leo hii hadithi zile zile tu, karibu sawa na sheria yenyewe. Mwaka mmoja zaidi, umri wa mtu mzima kabisa, alafu bado tunakusanya maoni kweli. Hayo ni ya kwake Topaz Rhymes Yokoi, moja kati ya marapa ambao wamefanya vizuri kwa kipindi chao na mpaka leo bado anakomaa na muziki na vitu vingine kama hivyo. Ameandika hivyo kupitia page yake ya Facebook, ndio kitu ambacho nimekiona akipiga wimbo wake mmoja ambao ameufanya mwaka 90 kama na 8 hivi. Yes, kitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna vitu vinatakiwa serikali yetu ioneshe njia ili watu waweze kupita, kuondoa hii migongano ambayo ipo kila siku, kwa sababu wajanja wajanja wapo wanaojua jinsi ya kuchezesha watu ili watu waweze kuwatumikia wao, na kama usipojitambua unaweza ukajikuta wewe kila siku unatumikia wenzio tu na bila mafanikio, na mwisho wa siku ni kuvuna stress na kifo bila kujitakia. So take care, tuambie unasimama upande gani. Naitwa Mr. Ndeme, kama nilivyosema awali, nawapenda sana. Kama huja subscribe, subscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Ciao.